Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Alhamisi tarehe 23 Julai mwaka 2020. Mimi ni Fabian Mwita. Kwanza muktasari wa habari. Mwalimu wa shule ya upili alijitia kitanzi nchini Rwanda na kufariki. Mwanaume apatikana akiwa amefariki kwenye kitanda chake katika wilaya ya Gatsibo nchini Rwanda. Wakongomani jana walimiminika barabarani wakisherehekea kuondolewa kwa vikwazo vya COVID-19. Msanii na mwanasiasa nchini Uganda ajulikanaye kama Kyagulanyi Bobi Wine azindua chama kipya cha kisiasa. Chama cha aliyekuwa rais wa Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo kinamtaka agombee kiti cha urais Februari mwaka wa 2021. Na jeshi la Marekani latangaza kwamba wanamgambo 7 wa Al-Shabaab waliuliwa katika shambulizi la angani lililofanywa na jeshi la Marekani. Marekani yatangaza mikakati ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi na nchi za Kiafrika. Habari kamili. Mwalimu wa shule ya upili alijitia kitanzi akafariki katika kata ya Kiruhura, tarafa ya Rusatira, ni katika wilaya ya Huye iliyoko katika mkoa wa kusini mwa Rwanda. Rwanda News 24 ni gazeti la nchini Rwanda lilitangaza kwamba mwalimu Niyonshuti Aimable alijinyonga kwa kamba akiwa ndani ya chumba chake cha kulala kama ilivyofahamishwa na mama mzazi wa Niyonshuti Aimable. Kwa mujibu wa Rwanda News, katibu mtendaji ajulikanaye kama Jitifu wa kata ya Kiruhura alithibitisha kuwa mwalimu Niyonshuti Aimable wa shule ya upili ya Kiruhura alifariki kwa kujitia kitanzi na maiti yake ilipelekwa moja kwa moja katika chumba cha maiti cha hospitali kuu ya chuo kikuu cha Butare katika mkoa wa Kusini. Habari zingine za kifo ni zile pia zinazomhusu mwanaume mwenye umri wa makao aliyepatikana nyumbani kwake asubuhi ya leo tarehe 23 Julai mwaka 2020 akiwa amefariki katika nchi ya Rwanda. Kwa mujibu wa Rwanda News 24, marehemu Ntaganzwa Shaban ambaye alikuwa makanika alipatikana akiwa maiti katika nyumba alimokuwa akiishi peke yake. Maofisa wa RIB waliambia Rwanda News kwamba wameanza uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 60. Tukivuka mpaka ni katika nchi jirani ya Rwanda inayoitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au DRC. Baada ya Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangaza kuondolewa kwa vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19, jana raia walifurika barabarani katika mji mkuu wa Kinshasa, na huku wengine wakijaa ndani ya baa, nao wakionekana kwa kubugia pombe na vileo vya aina mbalimbali, huku wengine kama vile RFI ilivyotangaza walizunguka barabarani wakibeba vijisanduku vikiwa vimeandikwa kwa heri corona au buriani corona. Kwa mujibu wa RFI, wakongomani hao hawakuvaa barakoa wala hawakuzingatia kukaa umbali wa angalau mita 1 kati ya mtu na mwingine. Katika hotuba yake, Rais Felix Tshisekedi alisema kuwa kiwango cha COVID-19 kilipungua kutokana na hali ya tahadhari iliyokuwa imewekwa nchini DRC, na Rais Felix Tshisekedi akawarai wananchi wa DRC kuendelea kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya yakiwemo kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa kutumia sabuni na kutumia sanitizer pamoja na kutokaribiana. Tunaendelea na habari zetu nchini Uganda. Katika habari za kisiasa nchini Uganda, tunafahamishwa kwamba Kyagulanyi ambaye anajulikana kama Bobi Wine alizindua chama kipya cha kisiasa jana ambacho atakitumia katika uchaguzi ujao nchini Uganda. Bobi Wine alisema kuwa chama chake kipya kitajiunga na vyama vingine vya upinzani katika vuguvugu lake la People's Power. Msemaji wa serikali ya Uganda Bwana Bantariza alidai kuwa chama tawala cha NRA hakibabaishwi na Bobi Wine Kyagulanyi. Akizungumza na RFI, Dr. Toriti ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa alisema kuwa wafuasi wa Kyagulanyi ni vijana, wengi wao wasio na kazi, na kwa hivyo itambidi Bobi Wine pamoja na wenziwe wa vyama vya upinzani kufanya bidii au kazi kubwa ili kushinda uchaguzi wa Februari mwaka ujao wa 2021. Nchini Ivory Coast au Cote d'Ivoire ni nchi ya magharibi mwa Afrika. Chama cha aliyekuwa rais wa Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo kinamtaka awe mgombea wa kiti cha urais wa tarehe 31 Oktoba mwaka huu wa 2020 kwa tikiti ya chama chake cha FBI. Kwa mujibu wa VOA, tangazo la chama cha FBI la kumpendekeza Laurent Gbagbo kuwania tena urais limezua wasiwasi nchini Cote d'Ivoire. Laurent Gbagbo alikamatwa na jeshi la Ufaransa na kupelekwa Hague ambako alifunguliwa mashtaka kwenye mahakama kuu ya kimataifa ya makosa ya jinai ya Hague baada ya kukatalia kuondoka mamlakani, na baadaye kukafuatia vurugu zilizopelekea kuuliwa kwa watu zaidi ya 3,000 nchini Cote d'Ivoire. Laurent Gbagbo ambaye anaishi nchini Ubelgiji tangu kuachiliwa na mahakama ya Hague hajasema lolote kuhusu matakwa ya chama chake. Nchini Somalia, habari zinasema kwamba jeshi la Marekani limewaua wanamgambo 7 wa Al-Shabaab. Kulingana na habari za Sauti ya Amerika, jeshi la Marekani lilifanya mashambulizi ya angani ambayo yalipelekea kuuliwa kwa wanamgambo 7 wa kundi la Al-Shabaab. Mashambulizi hayo yalifanyika katika jimbo la Puntland nchini Somalia, ambako ndiko ngome kuu ya waasi wa Al-Shabaab. Marekani inashirikiana kwa sasa na jeshi la AMISOM kuisaidia serikali hafifu ya Somalia kupigana vita dhidi ya waasi wa Kiislamu wenye msimamo mkali. Marekani inajizatiti kuimarisha uhusiano na bara la Afrika. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika, Marekani imetia mkazo katika shughuli za kibiashara na nchi kubwa barani Afrika. Kupitia shirika la USAID, Marekani imetoa msaada wa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 350 katika mpango wa kukabiliana na COVID-19. Huo umekuja ukiwa msaada mkubwa ambao umeongezeka kwa msaada mingine ambayo imekuwa ikitolewa kwa miungo kadhaa iliyopita katika sekta ya afya, ikiwemo sana sana kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa malaria. Kulingana na habari za VOA, Marekani inatumia Wizara ya Afya, Wizara ya Ulinzi pamoja na Wizara ya Masuala ya Nje kwa ushirikiano na mashirika ya kibinadamu Kutoa misaada ya kiutu, uthabiti na afya ya umma pamoja na kujenga ustawi wa kiuchumi na usalama barani Afrika, huku sana sana ikilenga nchi kubwa zenye usemi barani Afrika kwa lengo la kuimarisha uhusiano thabiti wa Marekani na Afrika. Hivyo basi, Marekani ina nia ya kutawala uhusiano kwa upande mkubwa wa bara la Afrika ukilinganisha na nchi nyingine za kimagharibi. Hiyo ndiyo tamati ya habari zetu kwa siku ya leo ya Alhamisi 23 Julai mwaka 2020. Na kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokusomea kimuhtasari. Mwalimu wa shule ya upili nchini Rwanda ajitia kitanzi na kufariki. Na mwanaume apatikana akiwa amefariki vilevile kwenye kitanda chake katika wilaya ya Gatsibo nchini Rwanda. Wakongomani jana walimiminika barabarani wakisherehekea kuondolewa kwa vikwazo vya kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Msanii mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda, Kyagulanyi, ajulikanaye kama Bobi Wine, jana alizindua chama cha kisiasa. Chama cha aliyekuwa rais wa Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo kinamtaka agombee kiti cha urais ifikapo Februari mwaka ujao wa 2021. Na jeshi la Marekani latangaza kuwaua wanamgambo saba wa Al-Shabaab katika shambulizi la angani lililofanyika mapema wiki hii katika ngome ya Al-Shabaab katika jimbo la Puntland nchini Somalia. Marekani yatangaza mikakati ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi na nchi za Kiafrika. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na kushukuru kwa kutegea sikio. Ningependa kukuaga nikikuomba uzidi kufuata vipindi na matangazo ya radio ya Urumuri, huku ukitufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na hata zinginezo. Subscribe ili vipindi vyetu uzidi kuvipata punde vinavyopatikana. Unaweza pia kutufuata moja kwa moja kila jioni kuanzia saa 2 usiku za Afrika Mashariki, sawa na saa 1 usiku za Afrika ya Kati. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa nami Fabiani Mwita na kutakia usiku mwanana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.